Let you know.
Hatimaye nimeingia katika ardhi ya Malkia Elizabeth. Naam, ni ile ardhi ambayo ilikuwa imejaa mastaa kama Gascoigne Gaza, Frank Lampard, Steven Gerrard, bila kumsahau Wayne Rooney. Lakini kutokana na muda niliyopewa, sitaweza kwenda kila sehemu. Itanibidi kuelekea hadi katika mtaa wa Manchester. Ni Manchester ile iliyojaa Big G za Sir Alex Ferguson. Ni Manchester ile iliyojaa mataji 20 ya ligi kuu Uingereza. Kwa wasioifahamu, ni Manchester ile inayofahamika kama Mashetani Wekundu, japo kuna nyakati wanapita kwenye tanuru ya moto kuisaka pepo. Ni Manchester ambayo leo imeniomba kumtafuta mzururaji moja kutoka Lani San Mani kule Ufaransa. Ni muuni aliyejawa ubabe katikati ya uwanja. Nitakuwa sina adabu kama sitasema kuwa ana mguu wa Bikari na Rula na chenga za maudhi kwa wachezaji wa timu pinzani. Mashabiki watanichukuliaje kama nitashindwa kumtaja kama miongoni mwa viungo bora kuwahi kutokea duniani? Huyu si mwingine bali ni yule kijana wa Labile. Mimi ninamuita Paul, lakini wajanja wananikumbusha kuwa juu ya jezi namba 6 mgongoni kuna jina linasomeka Pogba. Ni Pogba yule ambaye tulikuwa tukimwona Ricardo Kaka na Andrea Pirlo ndani yake. Kuna maswali ambayo yamenilazimu kumtafuta Paul Pogba. Watu wamekuwa wakiniuliza, hivi tumtegemee huyu Pogba au tumsubirie mwingine? Kwa haraka haraka tunaweza kumtegemea huyu kama hatutakuwa na subira, kwani itatulazimu kusubiria tena miaka 27 kumwona Pogba mwingine. Pogba wetu ana miaka 27 tu tangu aje duniani. Naam, ni Pogba wa tarehe 15 Machi 1993. Mwaka 2017 tulisema nabii karibu nyumbani, kwani wazungu walishasema home sweet home, home is always home. Lakini sisi tulikuambia welcome home again Pogba, this is your home. Nitasaidia wale waliokula ada ya shule kwa kuwatafsiria. Karibu tena nyumbani Pogba, hapa ni nyumbani kwako. Tuliweka imani kubwa kwake, tukiamini kuwa haitakuwa rahisi kuwakumbuka tena akina Scholes kutokana na ujio wake. Na kwa imani tuliyomwekea, kidogo ametuonyesha robo ya alichokuwa nacho. Tunatamani kumwona Pogba yule wa Mzee Fegi au yule wa Antonio Conte pale Juventus. Hatuhitaji kumwona huyu Paul Pogba wa Ole Gunnar Solskjaer ambaye amekuwa swaiba mkubwa wa majeraha. Huenda bado kuna kitu anahitaji kutushawishi kuwa bado kipo miguuni kwake, lakini majeraha yanazidi kumwelemea. Naogopa kumwona usoni Pogba nikihofia utawala wake kunyakuliwa na baharia wa Kireno Bruno Fernandes, lakini nitautumia muda wangu kumkumbusha kuwa sio kirusi kama alivyosema Mourinho. Muda umeniishia, napaswa kurejea Tanzania, lakini ujumbe wangu wa mwisho kwa Pogba, asimame kidete, mtaa unamtegemea, Bruno anamngojea na Manchester United ipo mikononi mwake. Akumbuke kuna Pogba wa Didier Deschamps pale Ufaransa na Pogba wa Ole Gunnar wa United. Pia ajue kuwa tunazihitaji dabu zake na staili zake za nywele, tumezimisi sana.